Na ukiwa hujaokoka huwa ni sawasawa na mfungwa aliyoko kule shimo la tewa. Shetani anakutesa, maana umefungwa katika vifungo vya shetani. Akikuamrisha lolote ulifanya, unalifanya hata kama linahatarisha maisha yako. Akikwambia uvute mbangi, unavuta mbangi. Akikwambia ulewe, unalewa. Akikwambia imba, unaimba. Na hayo ni mambo ambayo yanahatarisha maisha yako, na huwezi kujitoa hapo. Ni mpaka uliamini jina, jina ambalo liko juu ya majina yote, jina ambalo liko juu ya majina yote hapa chini ya jua, ambalo sio jina lingine, ni jina la Yesu Kristo. Ukiliamini inakunasua katika mitego ya adui ya shetani, na unafunguliwa na unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jina la Yesu Kristo ndio tunalihubiri na linaweza likakutoa, haijalishi ni kwenye mahakama gani ambayo shetani amekuweka, lakini ukiliamini jina la Yesu Kristo unaweza ukafunguliwa, unaweza ukawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kuna mtu unayenitizama umefinyiliwa na shetani hata mwisho unafikiria ni heri ufe uondoke katika hii dunia, lakini nakwambia lipo tumaini kwa Yesu Kristo. Mwamini Yesu Kristo, maisha yako yataenda kubadilika. Huyu kijana alikuwa amekufa, lakini Yesu alipoingia akaweza kufufuka. Maana Yesu ni mpeanaji wa uzima. Haijalishi ni kitu gani kimekufa katika maisha yako, Yesu anaweza akakifufua na kikaishi tena, kikawa na uhai tena, maana yeye ni mpeanaji wa uzima. Kwa hivyo unaweza ukamwamini Bwana Yesu Kristo. Huwezi kufurahia maisha nje ya Yesu. Nje ya Yesu kuna mateso. Ndipo unaona mtu anafanya kazi, mwisho wa mwezi anapewa pesa nyingi, lakini anaziharibu tu kwa muda mchache, mara virabuni, mara nini, kujienjoy huko, na hakuna kujienjoy, ni kuteswa na kufinyiliwa na shetani. Na unauliza pesa zangu zaendaje, mbona hazinisaidii? Ni kwa kuwa umefungwa kwenye vifungo vya shetani, huwezi kusaidika. Vijana wanakula matawi, wanakula mguka. Wale wengine wananunua mabati wanajenga, wewe unanunua mguka. Huoni umefirizika kimawazo wewe. Wanaume wananunua mabati wanajenga, wananunua mawe, wananunua viwanja wanajenga. Wewe ni bangi na mguka. Maisha yameharibika. Naongea na wewe kijana unanitizama katika mtandao, maisha yako yanaweza kubadilika ukimwamini Yesu Kristo. Maisha yako hayatakuwa vile. My friend, wacha nikwambie, huenda ikawa unafikiria ni kama tunahubiri habari njema kwamba tulizaliwa tukiwa tumeokoka. Na niliishi maisha bila Yesu na nikaona vile alivyo mabaya. Ni kuteseka pale, ni kufinyiliwa, hauna furaha. Lakini furaha ambayo ni ya kweli, ambayo ni ya kudumu, inapatikana kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo unaweza ukaamini Injili habari njema la Yesu Kristo, maisha yako yakabadilika. Kuna watu ulienda mjini na ukapotelea mjini, unaweza ukarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukarudi kwenu, huko si kwenu, huko uliko unaweza ukarudi kwenu, lakini ili urudi kwenu ni mpaka uliamini jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza litakufungua na utarudi kwenu. Watu wa kwenu wanasema ulipotea, lakini ukimwamini Yesu Kristo maisha yako yanaweza badilika na ukarudi kwenu na ukafanya mambo makubwa. Wapo watu walikutana na Yesu Kristo, maisha yao hayakubakia vile. Yesu Kristo wakati mmoja aliingia mtaa, alipovuka kwenye bahari, palikuwa na mwenda wazimu alikuwa ametoroka kwao manyumbani, anaishi makaburini. Mwenda wazimu alikuwa ni mzee, ni mtu mwenye familia yake, lakini alikuwa ameteswa na shetani kiasi ya kuwa anaishi makaburini. Anaishi makaburini, amesahau familia yake, amesahau watu wa kwao. Lakini Yesu Kristo alipoingia katika hicho kijiji, maisha yake hayakubakia vile. Alikuwa ameshinda watu wa kwao, maana hata Biblia inasema vizuri sana, alikuwa anafungwa na pingu mikononi, na akifungwa na pingu anazikata minyororo, anakata, asifungwe kukaa nyumbani kwao, anazikata, anatoroka, anaishi makaburini. Makaburi yale alikuwa hapazikwi mtu, mkija kuzika mnafurwa mawe, hapazikiki mtu hapo. Ni huyu mtu aliyekuwa mwenda wazimu. Lakini Yesu alipoingia, maisha yake yalibadilika, maana aliweza kukemea yale mashetani, yale mapepo yaliyokuwa yamemfunga, aliweza kuyakemea yakamtoka. Kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo mapepo yanatii, Nguvu za uchawi hazina nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za majini, waganga wa kienyeji, mafrimason wote nao waabudu vinyango hayana uweza zaidi ya hii jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu liko juu zaidi, zaidi ya nguvu za giza, zaidi ya nguvu za mapepo, zaidi ya nguvu za wachawi. Hii jina la Yesu Kristo lina nguvu, na ndipo maana kwa jina la Yesu tunahubiri habari njema, na ndipo maana kwa jina la Yesu Kristo tunahubiri ukuu wa Yesu na vile anaweza kutenda. Namuona ule mtu alifunguliwa, na alipoamua kumfuata Yesu alisema maana amefunguliwa na Yesu atamfuata Yesu. Yesu akamwambia, rudi kwenu kwa watu wenu, kule nyumbani kwenu, ukaseme vile mwana wa Mungu amefanya katika maisha yako. Hakutaka mfuate, alitaka aende kwa watu wao. Kwa hivyo hata wewe unanitizama unaweza funguliwa na ukaenda kwenu kwa watu wa kwenu, ukaenda kuambia vile mwana wa Mungu amefanya katika maisha yako. Kwa hivyo kwa jina la Yesu tunaokoka, tunafunguliwa na kuwekwa huru. Liamini jina la Yesu Kristo, utabakia vile. Kila mtu aliyekutana na Yesu Kristo, hakuna mmoja alibakia vile. Ni yule tu hakumwamini huyu Yesu Kristo, lakini yule alimwamini Yesu Kristo alienda nyumbani na historia zake zimebadilika. Kwa hivyo unaweza ukaliamini jina la Yesu Kristo hata mchana wa leo, mahali popote unaponitizama, hata katika hiyo channel ya YouTube, na maisha yako yakabadilika. Kwa hivyo niko hapa na niko tayari kuomba na mtu mmoja nasema nimefika mwisho, mimi sitaki kuendelea tena, mambo yameniendea vibaya. Nakwambia amini jina la Yesu Kristo, maisha yako yanaenda kubadilika. Mengi ni maushuhuda tuko nayo vile Bwana Yesu anaweza akatenda, anaweza akafanya katika maisha ya mtu akiingia. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, nao nitizama, niko tayari kuomba na wewe. Usikate tamaa. Yupo Yesu na lipo suluhisho. Liko suluhisho kwa hayo maisha unaopitia. Haijalishi hata kama ni changamoto za ndoa, lipo suluhisho. Haijalishi hata kama ni changamoto za kazi, haijalishi ni changamoto gani. Kwa hivyo niko tayari hapo kuomba na wewe jioni ya leo, mchana wa leo ninapoenda kumalizia. Na kuokoka sio njia nyingine, sio ni kuombeni kuwekelea mikono na miguu, hapana. Kuokoka ni kuliamini tu jina la Yesu. Unaamini nini? Warumi 9:10 nasema yule atakayeamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akazikwa na siku ya tatu akafufuka, uamini moyoni mwako na ukiri kwa kinywa chako utapata msamaha wa dhambi. Kwa hivyo upo msamaha wa dhambi unatokana na Yesu Kristo. Hatuokolewi kwa jina lingine. Hakuna jina lingine hapa chini ya jua inaloweza kuokoa ila ni jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninapokuambia umwamini Yesu Kristo, ni kwamba ninaenda kuomba na wewe uliamini jina la Yesu Kristo na utaona mabadiliko kuanzia hapo katika maisha yako. Kwa hivyo kama uko tayari mahali hapo, unaweza ukaomba haya maombi nyuma yangu, na ndiyo maombi ambayo ni ya kukuelekeza katika kumkaribisha Yesu katika maisha yako. Basi omba haya maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, niko mahali hapa, nimesikia habari njema ya kwamba unaokoa. Kuanzia leo nimejua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Katika jina la Yesu Kristo naamini nimeokoka. Amen. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa mtazamaji aliyeokoka katika mtandao. Bwana wa majeshi, mahali popote alipo, nenda kumwombea kwamba utaenda kumsaidia kuanzia leo. Nguvu za giza, mapepo na mashetani, maroho yote yaliyokuwa yanafuatana na maisha yake, naenda kuyatangazia sasa, hayana uweza, hayana nguvu zote, hayana mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya adui ikaweze kukoma katika maisha yake. Bwana, ukamfundishe njia zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mwokozi, inuliwa, tukuka. Huenda ikawa kuna mwingine ameokoka lakini yuko na shida lolote, Bwana wa majeshi, naenda kumwombea. Bwana mabwana, wale wanaumwa, haijalishi ni ugonjwa aina gani, kansa, sukari na presha, ugonjwa wowote hauna uweza katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo na mashetani, maroho yote hamna uweza kutesa watu wa Mungu tena katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa, tukuka.
Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama Bwana majeshi. Inuliwa, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu akubariki na kutendee wema. Kwa hivyo mtazamaji wangu hapo ulipo, ninapomalizia ni kwamba unaweza ukasubscribe katika channel yangu, ukalike, ukashare na then ukacomment hapo chini. Nimekwambia ninakuja hapa na agenda sio nyingine, ni kulinua jina la Bwana, ni kuhubiri habari njema. Nakwambia habari njema ndizo zitakuwa zinakuja kila wakati. Kwa hivyo unapo subscribe katika channel utakuwa unakuwa updated wakati nimeweka video kwenye channel ya YouTube. Na basi kuanzia leo ama kesho nitakuwa ninakuja na vijana wengine ambao wanao talanta tofauti tofauti, na mmoja ana talanta ya kucheza keyboard, ni baa mdogo tu wa miaka kama 6, lakini ana ujuzi, anajua kucheza keyboard kwa neema ya Mungu, na kuna mwingine ni drumist. Kwa hivyo mambo tofauti tofauti tutakuwa mahali pale, lakini agenda yetu ni kuliinua jina la Bwana. Hakuna jambo lingine linalotufanya tuingie huko, ni kuongea habari njema, uwezo wa Yesu Kristo, na kila chochote tunachokifanya mahali pale kitakuwa ni cha kuleta utukufu kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo my friend, subscribe, comment, share na like. God bless you. God bless you. Amen.
Eh, mpaka umesweat.
My nimesweti bwana.
Ai.
Eh? My friend.